Leo hii mi huwa nakutana na watu wana uzito mkubwa, unawaambia sasa kuanzia leo tunataka kuacha matumizi ya pombe.
Mm.
Anakuambia dokta, si kazi rahisi, mimi toka niko mtoto mdogo namuona mama anakunywa, na inapotokea dharura mama ananinunulia ninakunywa. Sasa inakuwaje leo wewe unaanza kunizuia ukubwani?
Mm.
Hebu twende taratibu. Kwa hiyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo leo hii hata watu wengi tunaoteseka nao kuwabadilishia mfumo wa vyakula, wanakuja kliniki kwa siku kadhaa na acha, ni kwa sababu inakuwa sio rahisi kuacha vyakula ambavyo vimeshamuathiri hata chemistry ya ubongo wake.
Ndio. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni malezi, lakini pia maisha ya kuponda raha. Mwanaume hakomeshwi.
Mm.
Mwingine anakuambia mimi nikiwa na stress zangu zinanisababisha ninakula sana.
Mm.
Mm.
Mwanaume huyu ananipa stress sana. Mwanaume unamkomesha kwa vyakula? Kwa sababu kadri unavyozidi kula vyakula ambavyo vinabomoa afya ya mwili wako,
Mm.
Mm.
ndivyo unavyozidi kuvurugikiwa na homoni, ndivyo unavyozidi kukosa hamu ya tendo la ndoa,
Ndio.
Mm.
Mm.
ndivyo ambavyo unavyozidi kulalamika, unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa,
Ndio.
Mm.
ndivyo ambavyo hautamsatisfy mume wako,
Mm.
Ndiyo.
ndivyo ambavyo mume wako ataona asikusumbue, atafute mtu mwingine atakayemtimizia haja yake.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Ndivyo ambavyo mwanaume atakuwa anaogopa kutembea na wewe barabarani kwa sababu wewe umenenepa kupindukia, si uendani na mwili wake.
Mm.
Mm.
Ndivyo, umenielewa? Kwa kadri unavyozidi kupeleka hasira zako kwenye vyakula,
Ndiyo. Mm.
Mm.
ndivyo unavyozidi kujiharibia mambo. Wakati mwanamke una overbleed miezi mitatu, mwanaume yeye atatafuta mwanamke ambaye ha overbleed.
Mm.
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 Kwa hiyo huwezi ukapeleka hasira zako kwenye vyakula.
Ndio.
Wanawake wanatakiwa wajifunze, mwanaume hakomeshwi kwa namna hiyo.
Mm.
Kuna wakati hasira zinapokuijia unatakiwa useme sasa hivi naamua kujipenda zaidi kuliko nilivyokuwa najipenda.
Ndio.
Naamua kunawili zaidi, naamua kuondoa kitambi ili nipendeze zaidi, anionee wivu.
Anionee wivu.
Umeona? Sasa wewe badala ya kujipenda zaidi ili
Eh.
Eh.
mwanaume akuonee wivu baada ya kuachwa, wewe unaenda kujiharibu zaidi.
Do, inakuwa ni mbaya hiyo zaidi.
Mm. Sasa nimekuelewa.
Inakuwa ni mbaya zaidi.
Eh.
Kwa ndio maana mimi naambia kwamba mwanaume anapokuletea stress mkaachana naye,
Eh.
Mm.
amua sasa wewe kujipendezesha zaidi,
Eh.
Ndiyo.
kuwa mbinafsi zaidi, jipendelee, jipendeze.
Mm. Mm.
Kama ulikuwa na kitambi basi jiweke vizuri.
Kitoke.